Ni wajibu wa kila mwamini. Kumbuka nilikuwa kwenye intro. Sina haraka na somo langu. Nataka leo tumalizie kwa kupa story moja. Alafu siku inayofuata nitakuja niwaambie profit, faida, na nitakuja niendelee namna ya kuvuna na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo tunapozungumzia kuvuna nafsi watu wa Mungu, mpaka hapo si umeshaelewa tunamaanisha nini? Kujaza mbingu na kufanya nini? Na kuharibia kuzimu kazi zake, tumeshasema. Tunahakikisha tunamfrustrate shetani, tunamnyang'anya watu, tunawachukua. Ndio maana ya kuvuna nafsi. Kuzaliwa mara ya pili, si nimewaambia? Nikodemo anamuuliza Yesu Yohana sura ya 3. Lakini pia nimesema ni kuleta kusudi la Mungu kwa mtu. Nimewambia kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ndio kusudi la Mungu, to bring God's purpose to men. Watu wajue mapenzi ya Mungu. Lakini pia nimesema jambo la nne hapo sasa kwenye soul winning ni nini? Nimesema ni kuleta maana ya maisha. Nikamwambia hakuna mwenye maana humu duniani ambaye hana Yesu. Kwa hapa nimekupangilia ili kusudi kama ulikuwa unasikiliza na uandiki uelewe. Tumesema ni kuzaliwa mara ya pili, soul winning is being born again. Yohana sura ya 3 nimekwambia mstari wa kwanza mpaka wa 6 nilisoma hapo. Ni kujaza mbingu na kufilisi kuzimu. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Jambo la tatu nimekwambia ni kuleta maana ya maisha. Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe na kuharibu na kuchinja. Mimi nalikuja mwe na uzima kisha mwe nao tele. Nikakwambia Jesus is for eternal. Ni kwa ajili ya maisha sasa na ya baadaye. Kwa hiyo hatuwezi kuwa wajinga kufungwa na vitu tunavyoviona leo tukaacha vile vingine vya maana. Lakini kingine nimesema ni kuleta kusudi la Mungu kwa watu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Kwa ndio kusudi la Mungu. Hapo ndo tunakuwa tumepata tafsiri ya nini? Soul winning. Story yangu ya mwisho nataka nikuache nayo siku ya leo ni kitabu kile cha Rakoshante Rebaza. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10. Nataka tuanzie mstari wa kwanza mpaka 10 taratibu pamoja. Kuna story nzuri sana pale. Nataka tusome pamoja watu wa Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 10 tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa 10. Naomba nichukue simu kabisa hivi ili nisomee hapa. Hizi screen tumieni nyinyi. Haya. Biblia inasema hivi: ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta, akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana akukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selsa. Nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nao wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nao utaipokea mikononi mwao. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofikia mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutokea mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nao utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapotukia, fanya kama unavyo vyema, kwa kuwa Mungu yupo pamoja nawe. Nawe utateremka mbele yangu mpaka Gilgal, nami angalia, Nitakuteremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku 7 utangoja hata nitakapokujia na kukuonyesha yatakayokupasa kuyafanya. Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatokea siku ile ile. Basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Kirudi sura ya 9 sasa. Hizi ni habari za mtu wa Mungu Sauli. Sauli alipewa kondoo wa baba yake kuchunga. Alivyopewa kondoo wa baba wakapotea, punda, sorry, wakapotea. Kwa hiyo amepewa mifugo ya baba yake imepotea. Yeye pamoja na mtu yule aliyekuwa naye wakakuwa confused. Baba ametupa, mbona vitu vimepotea? Wakaanza kutafuta kondoo. Zungu katafuta, tafuta, tafuta, hawapati. Biblia inasema hivi, wakafika mahali wakaambizana, twende kwa mwonaji. Twende kwa mwonaji. Mwonaji nani? Samuel. Mwonaji manake alikuwa prophet, sawa? Sia ndio wao tunaita nabii. Twende kwa prophet. Twende. Haya. Wamefika kule, badala wafike pale na kuambia tu kwamba punda wenu watakuja saa 6. Mambo yakabadilika. Kuna kitu kingine kikatokea. Sasa sisi tumepewa kazi na baba, tumepewa kuchunga, tumepewa kondoo, tumepewa basi punda kama Samueli. Samueli, I mean kama Sauli. Sauli hakusema hivi, punda amepotea, baba atajua mwenyewe. Alitoka kwenda kutafuta punda wa baba yake. Mtu yeyote asiyevuna nafsi amedharau kufuatilia punda wa baba yake waliopotea. Sema nakuelewa mchungaji. Nasema unavyokataa kushuhudia watu habari za Yesu, kuambia waokoke, wewe ni kama Sauli ambavyo alikuwa amepoteza punda, alafu angerudi nyumbani akalale. Baba yake anatokea, we Sauli, punda mbona sijawaona leo? Ah, baba haonekani, mimi nimetafuta siwaoni. Wewe ungekuwa ni baba, ungejisikiaje? Naomba unijibu, kila mmoja una mdomo. Nasema wewe ungekuwa ni baba yake Sauli, alafu mtoto wako amepoteza punda na haongei chochote, eti ungejisikiaje mtu wa Mungu? Ungejisikiaje? Aha. Kwanza ningemkunguta. Sasa naomba nijisemee mimi. Ningempiga. Unajua thamani ya hao punda? Unafikiri nilipewa bure? Unafikiri niliwaokota? Msijifanye kama mjui kina mama wanafanyagaje. Unadhani waliokotwa, si ndio? Toka kwenye nyumba yangu mpaka utakapopata punda walete. Nani amewahi kupoteza kitu nyumbani kwako akaambiwa akatafute mpaka akipate? Mnanielewa? God is sending you today. Nenda ukatafute mpaka uvipate. Sema amen. Tunajua ambao tumewahi kupoteza. Mimi nimewahi kupoteza pesa. Tena ilikuwa 200 tu. Ai ya mama aliniambia, yani leo uli. Nataka hela yangu. Nataka hela yangu, usinizoee wewe mtoto wewe. Na unajua ilipoteaje? Nilikuwa narusha hivi. So unajua sarafu inaenda tu hapo, ndo zimeisha noti noti, wameleta sarafu. Kwa hiyo ni kitu kigeni, yani ile excitement, furaha ile ya hela mpya. Nikawa narusha. Unajua 200 ya zamani ilikuwa na kazi sana watu wa Mungu. Kama 2000 ya sasa hivi watakuzidi kabisa. Kwa sababu kumbuka pipi tu yenyewe tulikuwa tunanunua shilingi 5 5. Tena kuna ambazo kama peremende mlikuwa unapewa shilingi 5 2. Unajua peremende yenyewe mko nyuma ya muda watoto 2000. Haya. Kama kidonge kidonge hivi la tamu. Sasa nikawa narusha ile hela ikapotea. Ah! Nasemaje? Mama naomba unisamee. Yaani ilikuwa tu nacheza tu nikafanya hivi, ikapotea. Naomba ukatafute hiyo hela ipatikane, isipopatikana usirudi hapa. Jamani, ungeniona nilivyokuwa nafukua michanga, natafuta. Nilitafuta, alafu sasa utoto ni mbaya. Haupati akili ya kusema kwamba ile pesa inaweza kumove kwenda mbali. Nikaangalia hata pembeni, unaangalia pale ulikorushia. Nilitafuta ile pesa sikuipata, nilipigwa.
Nililia sana. Nililia kwa sababu moja, mama aliwahi kupoteza 10,000 nikiwa naye na hakujipiga na hakujilaumu. Ila mimi kwa nini nimepoteza 200 ananipiga? Iliniuma sana. Lakini 200 yake 10,000 yeye kuipoteza yeye sio shida, kwa sababu anajua namna atakavyoipata tena. Unajua? Shida ni mimi, sina kazi, sina chochote. Mimi mwenyewe 200 nilikuwa naitarajia nisaidie. Kwa sababu 200 tulikuwa tunanunua daftari moja, tulikuwa tunanunua shilingi 50. Kwa hiyo 200 ningepata madaftari mangapi? 4, manne, mazuri makubwa kabisa. Kwa hiyo ni hasara. Sasa just imagine kama tumewahi kupoteza vitu vya wazazi wanatupiga hivi. Maana yake hata watu wanaopotea hao huku duniani ni sawa na story ya Sauli, kwamba Mungu anaona wamefanyaje? Wamepotea. Alafu hakuna mtoto anayetoka kwenda kuwatafuta. Tumepuuza, tumeona ni kawaida. Yaani like, mama utajua mwenyewe, baba utajua mwenyewe. Sasa hapo tufanye Mungu sasa ni baba hapo. Baba utajua mwenyewe, mimi siwaoni. Sauli went out. Mpaka ilimpa stress, akaenda mpaka kwa mwonaji. Tena wanaambizana na yule mwenzake. Sura ya 9 utasoma. Wanaambizana, sasa tunaenda mikono mitupu kwa nabii. Lazima tupeleke sadaka kwa nabii. Tunaendaje mikono mitupu? Haiwezekani. Yule akamwambia mimi na fedha kidogo hapa, hizo hizo twende. So wakapeleka mpaka na sadaka. Wakapeleka zawadi kwa nabii. Ili mradi tu tuambie tunafanyaje punda, tumetafuta sana, tumechoka, waonekani. Sasa wewe neno liko mdomoni mwako, unahitaji hata kwenda kwa nabii akupe neno la kusema. Unashindwa kwenda kutafuta punda wa babako. Mtu yeyote pata hii sense of sonship. Jione kama mtoto wa Mungu. Alafu jione baba yako amepoteza punda. Umekaa tu unakula Jumatatu mpaka Jumapili. Jumapili unakuja kanisani peke yako unasema leo tumekuja wachache. Jipate. Inapendeza. Imekaa vizuri watu wa Mungu? Vibaya. Na nikwambie kitu cha ajabu ambacho ulikuwa hujawahi kukiwaza. Sauli alivyotoka kwenda kutafuta punda wa baba yake, he got more than punda. Alitoka akiwa mfalme. Piga makofi kwa Yesu. Alitoka kwenda kutafuta punda, ndo ajenda iliyomtoa nyumbani kwao. Lakini tunaona mstari wa kwanza, anamiminiwa mafuta akawe mfalme. Ajenda iliyomtoa haikuwa kuwa mfalme. Tafadhali msichanganye mambo. Tumekubaliana alitoka kwenda kutafuta nini? Punda. Lakini anarudi akiwa anointed, amepakwa mafuta. Biblia inasema jambo lingine lililotokea, akaambiwa kwamba nenda utakutana na watu, watakupa mkate utakula. Akaanza kupata supernatural supply, kula vitu ambavyo hajataabikia. Wow, kumbe mtu unapotoka kwenda kuvuna nafsi, unaanza kupata na vitu ambavyo hujavitaabikia. Mungu anakupa fedha ambazo hujatolea jasho. Mungu anakupa chakula hujatolea jasho. Mungu anakupa nguo hujatolea jasho. Yule mtu ambaye unamleta kwa Yesu haujui kesho atakuwa nani, ndiye atakayeenda kusemea vizuri mahali fulani. Unajua kuna watu tunaomba Mungu niletee watu, niletee watu, Jehova, unaangalia wa humu humu. Hata kuna mtu yuko kule sasa hivi yuko na boyfriend wake wameweka enclosure. Ndio huyo unatakiwa umhubirie aokoke. Kumbe baba yake ni manager wa Tanloads, na wewe unataka ukimaliza chuo upate kazi. Yule anamwambia baba yake, naomba umsaidie huyu dada nimesoma naye. Mara moja hamna maelezo, mara ya pili una kazi. Nani ananielewa ninachokiongea mchana wa leo? Kumbe kuna watu kwa kuwa hatujawahubiria ndio maana tunakosa mahitaji yetu. Kwa alivyotoka kwenda kwenye punda, anafika kule anaambiwa utakutana na watu wana mbuzi, wana divai, wana mkate, watakupa. Kwa hiyo anaanza kuenjoy supernatural. Kwa haikuishia, andika, haikuishia kwenye kuwa anointed, kupakwa mafuta ya kifalme. Watu wa Mungu, Biblia inasema akapata tena na chakula cha bure ambacho hajakitendea kazi. Lakini tunaona alipata watu wazuri. Aliambiwa utakutana na watu wanashuka kwenda wanatoka kuomba. Utakutana, akaanza kukutana na watumishi wa Mungu. Akakutana na watumishi wa Mungu. Kumbuka sio mchungaji, kumbuka sio askofu, kumbuka sio mtume, kumbuka sio nabii, lakini akakutanishwa na wapakwa mafuta wa Bwana. Watu wametoka kuomba, watu wametoka kufunga, wametoka mlimani. Yeye kwa sababu tu ya kwenda kutafuta kondoo wa babake, anakutanishwa, anaketishwa na watu wakuu. Piga tena makofi mazuri. Maana yake unapotoka kwenda kuhubiri, kuna mtu mmoja atakuona Facebook umeposta, sasa mtumishi mwenzetu, kumbe maskini hata sio shemasi kanisani. Sio hata shemasi. Watu wanaweza kuweka kwenye klasi ya heshima.
Kuna heshima kwenye kumtumikia Mungu. Kuna heshima kwenye kuwin souls. Lakini kingine nini kinatokea? Akaanza kutabiri. Mtu ambaye sio nabii, hajaenda chuo cha unabii, hajafundishwa kuhusu unabii, anaingizwa kwenye realm ya prophetic. Maana yake kuna vipawa vizuri, kuna uwezo mzuri Mungu anaweza kukupatia ghafla sana kwa sababu ya kuhubiri Injili. Kuna vipawa fulani, kuna zawadi, kuna uwezo. Unaweza kwenda kumhubiria mtu ana uwezo wa mambo ya media, akakufundisha ukajikuta unaweza kupiga picha vizuri kama yeye. Mimi nilienda Nyerere Square, mbona nilikuwa tunamhubiria Injili jamani. Nakumbuka mtu alinipigaga picha kwenye engagement yangu, tuliendaga kumhubiria Nyerere Square. Alafu nakumbuka tulikuwa tunamhubiria anasumbua hivyo hivyo, mara kanisani aje mara haje. Siku ya engagement yangu alisema nitakuja nitakupiga picha. Alikuja akanipiga picha for free. Alikuwa nimpiga picha. Si nilipata nanili nzuri. Yule kaka alikuwa anaitwa Ronaldo. Namuuliza Ronaldo uko wapi? Nishahamia da. Angekuwepo ningemwambia Ronaldo, kumbuka ni wapi ulianguka ukatubu Ronaldo. Twende kanisani. I preached, nilikuwa namkazania Ronaldo twende, twende. Tena hata sio mimi niliyekuwa nimemfikia mara ya kwanza, alikuwa amefikiwa na mtu mwingine. Lakini akawa ananiambia ni mkali. Nikamwambia basi usijali. Mimi si nipo. Achana na mambo ya ukali. Wewe unahitaji Yesu. Achana na ukali wa mtu. Twende kanisani. Akaanza kuwa anakuja, anakaa anasikiliza neno, ibada ikisha namuuliza umejifunza nini leo? Baadaye ndo akaja kuhama akaenda da. Lakini si alinipiga picha. Nimepiga picha nyingi za bure. Lava anakumbuka. Tumepiga picha nyingi za Ronaldo za bure. Kweli tena. Kwa sababu Mungu alimwambia Samueli anamwambia Sauli. Asema utaenda utatabiri. Kuna kipawa utaanza kuwa beneficiary. Mpaka Biblia inasema hivi, watu husemezana mpaka leo. Je, Sauli alikuwa mmojawapo wa manabii? Watu wakawa confused. Anatabirije huyu? How does he prophesy? Anawezaje kutabiri? Unakumbuka hata wakati anamtafuta Daudi amuue. Biblia inasema alimfuata kule alikokuwa Samueli, alipofika akaanza kutabiri. Alisahau kwamba alishapewa uwezo wa kutabiri. Akajichanganya eti anaenda kumuua. Wewe akaambiwa mafuta yaliyo ndani yako ya kinabii hayaruhusu kuua mtu wewe. Anza kutoa unabii, akatabiri mpaka akavaa uchi, akavua nguo zote. Sauli huyu alitaka ajichanganye siku moja amuue Daudi, ndio kilichompata. Kwa sababu alipokea hichi kipawa hii siku aliyotoka kwenda kutafuta punda wa baba yake. Kwa unavotoka kwenda kutafuta punda wa baba yako, unapoenda kutafuta kilichopotea cha baba yako, kuna faida unazipata. Sio kwa sababu tu Mungu anapokea utukufu, sio kwa sababu tu watu wanamjua Mungu, sio kwa sababu tu watu wanajaza mbingu. Mungu anakwenda extra mile kujishughulisha na mambo yako. Mnafanya kama exchange, barter trade. Wewe unahubiri, yeye anahudumia mambo yako. Wewe hiyo unaionaje? Unaweza kuwa hata na confidence kumwambia Mungu, mara zote nikiwa chuo huwa nahubiri Injili, nafanya kazi yako Mungu, nikumbuke, sipaswi kuumwa. Nisa nikiumwa Mungu, nani atahubiri? Hakuna mtu, hata kama unaumwa tunakuombea kwa sababu ya upendo wa Mungu, lakini hakuna cha kumkumbusha Bwana. Hakipo. Nakumbuka Dorcas alikuwa anahubiri kwa matendo mema. Siku amekufa tu watu akasema nani atatuvalisha? Mungu akasema rudi dada, isiwe tabu. Nenda ukavalishe watu wako. Yeye ndio ilikuwa njia yake ya kuhubiri. Wewe njia yako ni ipi? Na sijamaanisha ukawape watu hela usiwaambie, bado na maneno sema, waambie watu okoka, okoka. So when you step out, God step into your life na anaanza kuhudumia maisha yako. You step out to preach the gospel. Unaenda kuambia watu kuokoka, Mungu naye anakuja kwenye, anaziba gap. Ile nafasi yako ambayo utakuwa kusoma masaa 3, umetoka kuhubiri lisali moja, yale masaa 2 Mungu anayacompensate, unasoma majibu tu. Nikwambie kuna watu wanasoma, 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 mtihani ukija yote aliyosoma hakuna. Lakini mimi nakwambia hivi, nina ushahidi, nakumbuka. Nilikuwaga natoka naenda kuhubiri block kwa block nikiwa chuoni. Block kwa block, kwa wadada, kwa wakaka, naenda nahubiri Injili, naenda nahubiri Injili. Unanielewa ninachokiongea eh? Nikija nimechoka kupanda zile ngazi zile magorofa ya Yuda mnayajua, kushuka unaenda huku na wengine wanakuambia sasa hivi hatujavaa, usiingie, tuna kazi. Wengine wanakuambia kwani dada una tatizo gani? Wanakudhihaki.
Lakini niwaambieni, nilikuwa nikiingia kusoma mimi nikipanga, yani sijibu kama mnafikiri nawadanganya, muulizeni mume wangu hapa upstairs. Kwanza wewe unanionaje? Unaniona kama mtu mwenye akili ndogo ndogo? Yaani kwa kichwa changu unavyokiona hivi. I am very smart. Very. Nilikuwa nikiingia kusoma hivi, Roho wa Mungu ananipeleka pale pale, na nikimaliza pale nakuwa nimechoka nalala. Nikiingia kwenye mtihani na nena kwa lugha, nikimaliza naanza kujaza. Niambia kuna siku moja niingie kwenye mtihani, yale maswali mwalimu sijui alikuwa yatoa. Nikanena kwa lugha, nikamwambia Mungu, chanda chako huwa kinaandika, naandika. Matokeo yanatoka na B+. Alafu wale wenye walikuwa wanang'ang'ana pale wanasoma kielele, kuna watu hawaje discussion vizuri. Ambia okay, tutaona. Itakuwepo tofauti anayemtumikia Bwana na asiyemtumikia. Hivyo Biblia inasema Malaki sura ya 3, kutakuwa na tofauti ya wazi ya wanaomtumikia Bwana na wasiomtumikia Bwana. Na mimi nikasema tutaona tofauti. Itakuwepo. Matokeo yanatoka nina B+ kwenye grupu zima, wenzangu wamesapa. I was laughing like a little baby. Nasema okay, this is how God works. Kama Mungu uko hivi, naendelea kutumikia, it pays. Simaanishi usisome au usiende darasani. Lakini kama Mungu anakuhitaji, unanielewa? Mungu ni bora zaidi, kwa sababu unaweza ukasoma na ukamaliza kusoma ukafa tukakuzika na degree yako usifanyie chochote. Very possible. Kwani wangapi? Amegraduate, ametoka kwenye graduation, one month later died. Haja enjoy chochote. Kwa maisha yake yote amekuwa anatoa jasho kusoma, kwenye discussion, kwenye kufanya mitihani, kwenye maekaeka, na hamna chochote alichopata. Biblia inasema itakufaidia nini ukipata ulimwengu na kila kitu ukapata hasara nafsi yako? Imagine umeshinda huko unasoma, alafu hamna chochote ulichokipata na Yesu una. Come on. Haina maana. Kwa hiyo msio na kisingizio, hakuna sababu ya kutokuvuna nafsi. Mimi nimependa story ya Sauli. Nafikiri tutakuja tujifunze tena vizuri. Tutakuja tujifunze tena kwa undani. Yaani mimi hii story ninaipenda, nimeandika kabisa alipata upako, alipata neema ya kuiendea hatima, kwa sababu kutokea pale ndo akapakwa mafuta kuwa mfalme, na hatima yake ilikuwa anatakiwa akae ikulu, lakini yuko kwenye punda. Unanielewa vizuri? Alikuwa yuko kwenye mapunda anakimbizana na punda. Kumbe Mungu akimwangalia na huyu anaweza kukaa ikulu huyu. Imagine unakimbizana na kitu kidogo kidogo, unataka intern, unataka takuwa najitolea bure. Mungu akiangalia anasema no, huyu anatakiwa wizara ya pesa huyu. Anatakiwa TAMISEMI huyu, anatakiwa wizara fulani. Wewe uko tu busy na kujitolea, nitajitolea bure mpaka baadaye nitakapopata kazi. Kumbe kuna kitu umekimiss. Aliendea hatima yake kutoka kuchunga punda mpaka kwenda kuwa rais. Unanielewa vizuri? Unapovuna nafsi haujui Mungu atakuhamisha kiwango kukupeleka wapi. Inawezekana kweli usiwe rais ndio, lakini kuna kitu ambacho Mungu atakupa ambacho hata rais hawezi kukupa. Sema amina kubwa kama unanielewa. Yes, nimeandika kabisa kuiendea nini? Hatima, ndio hatima yake ikafunguliwa. Kuna watu hatima zenu zimefungwa kwenye kuhubiri Injili. Utakapotoka kwenda kuhubiri Injili, ndio huko utakutana na mtu ambaye anatakiwa kusema vizuri mahali fulani. Ndio huko utakutana na majibu ya maswali yako mengi. Ndio huko utakutana na watu unaowahitaji. Tunahitaji watu kwenye maisha. Semeni amen. Yeah. Lakini nimeandika kitu kingine. Namba C, aliheshimika. Akawa na mamlaka, authority and royalty. Akawa mfalme. Imagine mtoto aliyezaliwa na Sauli. Si ni mtoto wa kifalme? Kumbe kuna mambo utakosesha watoto wako unapoacha kuhubiri Injili. Familia yake ndio ilibadilishwa hivyo. Mke aliyeolewa naye this time around aliolewa na mfalme, akolewa na mchunga punda. Amen. Hallelujah. Napenda sana nachokihubiri hapa. Yaani Mungu akambadilishia standard ya maisha ghafla sana. Kuna dada mmoja anamfahamu kule Mwanza. Nani anafahamu sehemu inaitwa Capri Point Mwanza? Nani anafahamu Capri Point? Ni wanaishi maisha gani watu wa Capri Point? High standard, right? Yule dada alienda kumwombea mtu alikuwa na kansa. Alikuwa anashuhudia hivi hivi, mtu akamwona akamwambia, "Twende nikupeleke, kuna mtu anaumwa kansa." Akampeleka akamwombea. Alivyomwombea yule kaka akapona, yule baba alikuwa mtu mzima akapona. Akamwambia sina cha kulipa kwa sababu nimeshafanya matibabu yote, nimeenda nchi za nje na bado sikuwa nimepona. Lakini wewe kuniombea tu nimepona. Kweli Mungu yupo. Nataka nikupe zawadi. Akampeleka Capri Point, akampatia bonge la mansion. Sema mansion. Hehe, rakabayata. Hu hu hu.
Nilikuwa nasoma neno la Mungu leo nikacheka. Asema nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, in my father's house there are mansions. Kwa hiyo kumbe tunapofanya kazi ya Mungu, there are mansions ambazo Mungu anaweza kutupa. Colin, hamna kwenda mahali baba. Kuna mansions ambazo Mungu ametuandalia. Lakini kwa sababu we don't step out to work, tunabaki na standard zile zile za maisha. Nenda ukajaribu uone kama haifanyi kazi, acha. Sema pastor ni muongo. Aliingia kwenye royalty. Watoto wake wanaishi ni watoto wa mfalme, wanaishi maisha ya kifalme. Mke wake sasa hivi anajibusti na yeye ameolewa na mfalme. Kuna watu unawakosesha unaposhindwa kwenda kutafuta punda wa baba yako. Semeni amen. Yes. Jambo la tano ambalo nimeliandika, la nne, divine direction. Akaanza kuelekezwa, nenda sehemu fulani, utakutana na watu watakuelekeza punda waliko, kwa sababu baba yako ameshawapata punda. Sasa hivi anakuwaza wewe. Akaanza kumwelekeza, pita hapa, pita hapa. You see, divine direction. Unavyoenda kuhubiri injili, unavyowafikia watu kwa injili, Mungu anaanza kukupa maelekezo kuhusu hatima yako. Huku nenda, haya mahusiano toka. Nenda kwa mtu fulani atakupa mtaji. Nenda kwenye kuhubiri mahali fulani utakutana na mtu atakwambia hivi na hivi, ukimwombea akapona atafanya hivi. Sio kuna mtu unanielewa anachokiongea hapa. Divine direction. Jambo la tano ambalo nimeliandika hapa, supernatural supply. Nimesema ugavi. Akapewa mkate, akapewa divai bure ambayo hajaitaabikia. So kuna mambo unayakosa kwa sababu haujatoka kwenda kutafuta punda wa baba yako. Jambo la sita nimesema release of hidden potentials, ni zile vipawa vilivyokuwa ndani yake. Kumbe alikuwa anaweza kutabiri, kumbe alikuwa anaweza kuwa mfalme. Alikuwa ni mtu mkubwa sana, lakini alikuwa yeye anajidharau, anajiona ni mtu wa kawaida. Mungu akimwangalia anaona no, mbona huyu mtu anaweza kufanya vizuri. Ukienda sura ya 11 utaona alikuwa ni muoga kiasi ambacho siku anatakiwa kuja kuwekwa kwa mfalme alienda kujificha kwenye mizigo. Yaani alikuwa anajidharau. Lakini Mungu akimwangalia anaona mfalme. Biblia inasema alikuwa ni mtu mrefu kuliko wote. Alikuwa amepanda sana, na anasema hasa kutoka mabegani kwenda kichwani. Biblia haijaacha kitu. Kwa hiyo watu wote walikuwa wakikaa na Sauli wanamwangalia hivi. Imagine mtu mrefu akiwa anachunga anafananaje? Alikuwa hapendezi kuchunga, alikuwa destiny yake kabisa. Lakini ni mpaka alipotoka kutafuta punda wa baba yake ndio Mungu anampeleka kwenye destiny nyingine. Anafukuza hofu, anaanza kufungua uwezo ulio ndani yake, anamuonyesha no, unaweza kuwa mfalme. Na Biblia inasema ukiendelea sura zinazofuata, aliwapiga watu waliokuwa wanaonea wa Israeli. Alienda kupigana vita. Wewe usishike tu lile moja alimuonea Daudi, wewe usishike hilo tu, kuna mengine mazuri aliyafanya ya maana. Na mtu huyu mmoja alisema hivi, ili niwasaidie, kama mnataka mimi ndio niwasaidie. Alisema wakatwe ndimi zao. Kila mtu akubali kukatwa nini? No, akatwe mikono. Yes, ngoja nione. Sauli akakasirika. Biblia inasema akakasirika. Nani akatwe mikono? Akatoka akaenda kupigana vita. Kwa wale waliokuwa wanawasaidia walikuwa wanawaonea kwamba mtu ukatwe mikono afu ndo usaidiwe. Nitakuja niwafundishe hicho kitu siku nyingine. Ukiwa hauwezi kustep out kutumia vipawa Mungu alivyoweka ndani yako, unaonewa. Nani ananielewa ninachokiongea asubuhi ya leo? Kwa kumbe uwezo ulikuwa ndani yake wa kupigana, afu anaenda kujificha kwenye mizigo. Lakini ndo alikuja kuwasaidia. Jambo la mwisho ambalo nimeliandika hapa, transformation, utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Biblia inasema baada ya hayo Roho akamjia kwa nguvu, akageuzwa na kuwa mtu mwingine. So people of God, go out. I'm giving you an assignment. By next week kila mtu hakikisha unafikia nafsi zisizopungua. Nimesemaje? 5 souls to Christ. If you can do even 50, it's okay. Ila zisipungue ngapi? 5. As busy as you are, hata kama ratiba zako zimebana kiasi gani, go out. Nenda kawaambie watu kuhusu habari za Yesu. Na sio tu wiki hii inayoanza, yafanye kuwa maisha yako. Katafute kondoo wa baba yako, katafute punda wa baba yako, nenda kawatafute. Wapo wengi huko wamepotea, kawarejeshe. Jumapili ukija peke yako, wewe utakuwa ufai, utakuwa mtumwa mbaya na mlegevu. Wapo wengi, achana na wale ambao wanasali makanisani kwao, kuna ambao hawasali kokote. Go and tell them. Tell them Jesus loves you. Nenda kawaambia njoo twende kanisani kwetu. Hata kama huwezi kuongea sana, waambie njoo twende kanisani kwetu. Kuna mtu amekuja hapa haujaokoka, hujampa Yesu maisha yako na huko katikati yetu. Kuna mtu uko hapa na haujampa Yesu maisha yako? Hakuna, kila mmoja simama.
Watu walikuwa wanawachezea mchezo hawa, wanawaambia ili tuwasaidie, wanawapa masharti magumu. Waliacha. Walimwacha Bwana wakaendelea na upumbavu wao. Vita zikatokea kila mahali mpaka Sauli alipoinuka. Yule mchunga punda alivyoenda kutafuta punda wa baba yake, Mungu akampa uwezo wa kupigana vita.